Jaribu kuwa makini baribu, kijiji cha wengi, usiwe na mambo mengi, mjomba wako sina mengi na.
Shemeji, mbona nimekukuta?
Kuna nini shemeji? Karibu.
Sihitaji kukaa. Uji wangu ni juu ya mdogo wako. Yaani mdogo wako amekuwa ni changamoto kwenye maisha yangu. Kila ninakopita nazungumziwa mimi tu.
Shemeji, unanichanganya unavyosema hivyo, nieleweshe nielewe tatizo nikafanya nini tena jamani?
Hapa nilipo nimetoka sehemu nimekutana naye akiwa na mwanaume mwingine.
Mungu wangu jamani.
Sina muda wa kumsamehe na kwenye maisha yangu simuhitaji tena.
Shemeji, emu usitumie hasira jamani, anazungumzika haya, sawa? Usitumie hasira, yani nakuomba shemeji yangu, sawa? Mimi naomba kuna sehemu naenda, nikisharudi nitakuja huko kwenu tuyazungumze, sawa? Usitumie hasira kabisa.
Sina muda mwingine shemeji wa kumsikiliza.
Shemeji unafika mbali huko, unafika mbali shemeji yangu, tuliza hasira, sawa? Nakuomba, sawa? Wewe mimi, wewe ndo kimbilio langu mimi, umeshalileta kwangu, niache, nitazungumza naye. Hayo nayoyaongea hayo mengine kabisa, shemeji, usifike huko na kuomba tafadhali.
Shemeji, mimi naondoka.
Shemeji, shemeji, jamani, Neema, kwa nini anakuwa hivi kila siku yeye tu, kila siku? Nachoka jamani.
Unatakiwa na customer care kwa mteja. Na kingine, yani hiki nazidi kusisitiza kama tulivyoongea mara ya kwanza, natumaini utakuwa umenielewa. Umakini kwenye kazi, umenisikia? Umakini kwenye nini? Ehe, nataka umakini, sawa? Yani sitaki masuala ya uzembe kazini, sitaki. Yani hapo tutakosana, umenielewa? Tutakosana kabisa. Ehe, hii ni sehemu ya kupigia picha, mteja akitaka kupiga picha, mteja akipendelea. Wao wateja wengine wanapenda picha, na ile ni sehemu ya mteja kujiangalizia, na hii ni sehemu ya mteja akitaka kuchenji mavazi yake. Sawa? Natumai tumeelewana. Ukiwa na tatizo lolote tutawasiliana. Umenisikia? Bei zote nimeweka pale kwenye daftari, nilikuonesha mwanzoni, na kuna mzigo wa mteja nisije nikasahau pale. Kuna mteja ameacha mzigo wake atakuja kuupitia. Mi nataka nitoke kidogo, nitarudi baada ya dakika 25. Natumai tumeelewana vizuri. Sitaki uzembe, usitaki uzembe kwenye kazi yangu. Baada ya dakika 25 nitakuwa hapa. Akiniulizia mtu yoyote mwambie nimetoka, sawa eh? Maelekezo yote nimekupa, si ndio? Tumeelewana vizuri. Haya, mi naenda eh?
We Haruna, we Haruni, Haruni, leta nke yako hapa nioe nipeleke nyumbani.
Naam.
Yenye pumbavu siwezi.
Mwenyekiti.
Hakuna cha mwenyekiti, hakuna cha mwenyekiti. Yaani wewe na nke yako mnaro ndani, unene mke wane oja kwa sababu ya nyama mambo yenye pumbavu yenu. Leta nke yako na mimi nioe nipeleke nyumbani kwangu.
Mwenyekiti, naomba basi tuongee vizuri.
Leta nke yako, leta nke yako niondoke naye. Naomba mke wako niende naye, kwa sababu yenye pumbavu yenu nyinyi mnarwa anakuja huko olikwa. Yaani wewe na nke yako narwa ndani, halafu mke wangu anaondoka. Tukomela sakara, usinichukulie yani wewe, leta nke yako niondoke naye.
Mwenyekiti, mke wangu ana muda hayupo nyumbani. Naomba basi unielewe. Sasa unaona niambia nikuletee mke wangu, namtoa wapi wakati hayupo?
Hayupo bana, lete nisije nikaleta kamanda hapa akasachi hapa.
Unamtaka mke wangu?
Eh, leta nyie mnarwa ndani, mimi nakosa amani. Eh, yani wewe anza kuni yani mnarwa nyinyi, halafu mimi nianze kuna sasa mambo gani sasa?
Sio kwema kivipi tena? Habari za utokako?
Sio kwema rafiki yangu. Yaani nakwambia siku mbili tatu hizi siko vizuri na shemeji yako.
Ukorofi wako tena umeanza?
Hata sijaanza ndugu yangu. Sema shemeji yako kuna muda hata simuelewi. Lakini tuachane na hayo. Kilichonileta hapa, nilikuwa naomba hifadhi ya siku mbili tatu hivi hapa nyumbani kwako.
Swala la kukuhifadhi hata usijali. Mimi nitakuhifadhi hizo siku mbili tatu ulizoomba. Mambo yakikaa sawa na mume wako utaondoka.
Nitashukuru sana rafiki yangu. Mambo yakikaa sawa mimi naondoka nyumbani kwangu.
Usijali.
Vipi shemeji mzima?
Mzima.
Nakuona unanawili tu mwenzetu, napendeza.
Napendeza wapi, maisha yenyewe magumu tu.
Unahangaika kwa hali hiyo kweli?
Chuo cha Ufundi Chato DVTC kilichopo wilayani Chato mkoani Geita kinatoa taarifa kwa wanafunzi wanaohitaji kujiunga na kozi mbalimbali kama kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Tunapokea wanafunzi kuanzia elimu ya darasa la 7 na kuendelea. Ada zetu ni rafiki sana, wahi umlete mwanao apate ujuzi chuoni kwetu. Kozi zitolewazo ni udereva, upishi, ushonaji, uchakataji wa samaki, upambaji, ujenzi, umeme majumbani na viwandani, ufundi wa magari yani mechanics. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713 1752 36. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Lilian Mlimila, ni mkuu wa chuo cha VETA kilichopo wilaya ya Chato katika kata ya Muungano, kijiji cha Itale.
Mwenyekiti nimemkuta.
Unamuulizia mume wangu wa nini?
Nimemuulizia kwa sababu ni mwenyekiti.
Ila we dada umetumwa?
Sijatumwa. Mwenyekiti hana ofisi.
Ina maana huko ulikotoka kote hujaona wa kuulizia ukaja kumuulizia mume wangu we dada? Kiongozi hujui ofisi yake ilipo au kuna mengine mmeyajadili ukaona uje mpaka nyumbani?
Ofisi yake ni nyumbani kwake.
Ina maana huko mtaani hamjatosha ukaona uje mpaka kwangu. Hivi we dada una akili kweli?
Basi sawa, nimeshakuelewa.
Mke wa mwenyekiti ukiona mwingine feki. Hebu kwanza niangalie. Umeniona? Umeniona? Hapa nimeshatia timu dada, si banduki. Yaani sitoe mguu. Hapa nimeshang'ang'ana ng'ang'ana. Unajipi? Una la kuongeza?
Hamna, sina la kuongeza.
Kama una la kuongeza chapa laba.
Mimi naondoka.
Fikishia taarifa zangu aliyokuagiza. Upo dada? Kwangu iwe mwanzo na mwisho.
Ntinda.
Naam baba.
Mimi bana, mimi nakuja hapa, nilikuwa natoka shambani huko. Nikaona nije.
Karibu mwenyekiti wangu.
Kwa kweli wewe ni mtu mwema sana hapa kijijini.
Ndiyo mwenyekiti.
Ni mtu ambaye huna matatizo.
Ndiyo mwenyekiti.
Ila sasa yapo mambo ambayo yanaendelea.
Sawa sawa.
Nikapita pale kwa Makala, nikamkutapo kile kijana wa pale. Yule ametoka sijui wapi kule, anaumwa umwa yuko pale. Yaani nalivyomuona mtu kwa nonene. Huyo yaani anaweza anakufa hata muda wote nakufa yule.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sasa nikaona nije nikuone. Unajua wewe ni mtu mwema sana. Wewe ni mtu wa Mungu. Huna matatizo na mtu. Ila watu wanakuwa wanakusema vibaya. Umeona?
Ndiyo.
Na mimi nawakilisha serikali na serikali haiamini mambo ya uchawi. Ila wanakusingiziaga tu, wewe hujawahi kuwa mchawi. Kwanza ni mtu mwema, umenisaidia sana hata kwenye mauchaguzi.
Mwenyekiti, mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi?
Hamna, mimi nilikuwa namaanisha kwamba yani hata kama ni wewe muache Nekejago wenu huyo, muache tu msamehe.
Unasema ni muache? Kwani nilikuwa naye wapi? Na nimemfanya nini? Saa ngapi? Tukiwa wapi? Mwenyekiti, unataka kunipanda kichwani.
Mwenyekiti, sasa naona umekuja kwangu kunitukania kwenye himaya yangu.
Wewe ni mtu wa watu, halafu kwanza wale vijana mabange hana baba wala mama, kama yani kama ni wewe, kwa sababu mimi nakujua una utaalamu wa kuwasaidia watu, msaidie.
Mwenyekiti, umetosha. Kwa hiyo kumbe naona unasadiki uchawi eti. Na wewe unasadiki uchawi, si ndivyo? Na umekuja kunitukania kwenye himaya yangu. Kwa hiyo serikali inaungana na uchawi. Wewe si serikali. Serikali inaamini uchawi. Mwenyekiti, niambie ukweli. Kwa mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi.
Hamna.
Naomba utoke kwangu hapa. Ondoka. Ondoka basi. Ulima mjeki. Nenda kwako. Mwenyekiti gani huyu? Mbona nishika uchawi mimi? Ah! Naona mwenyekiti unataka kunipanda kichwa na huyo kijana. Mbe mwana uno. Ndabwe kwa kweli. Yaani leo nimeshaona naitwa mchawi mimi. Kijiji wanataka kunizoea hiki kijiji. Mpaka nije nifunike ardhi. Juu pawe chini, chini pawe juu. Ndipo atajua kwamba mimi ni mzee Mtinda.
Wewe Lecho. Lecho,
Hey, jamani kuna nini tena?
Kaa hapo nikuombee.
Mbona hai hai?
Wewe kaa hapo. Kaa hapo kwanza. Nikupe boyo ya moto sio kapoa.
Huyo huyo tena.
Leo nikuta kule.
Kitu gani tena hicho shoga yangu jamani?
Kwa mwenyekiti.
Yapi tena hayo shoga yangu?
Si unaifahamu ile pisi ya kijiji?
Slay Queen.
Huyo huyo.
Kaweje?
Ndo mke wa mwenyekiti.
Toba. Jamani, kama mke wa mwenyekiti, tutateseka sana hiki kijiji.
Sio mtateseka, tayari mshateseka.
Usiniambie.
Nakwambia nimefika huko kani chamba. Anaambia ndio mwenye mke wa mwenyekiti. Pale hatoki. Hangoi nanga, yeye ndo kashafika.
Jamani shoga yangu, natamani hata ningelikuwepo ili nimuone jinsi wewe Slay Queen wake anavyoutumia kukuchamba wewe shoga yangu.
Bora aliyetoka kuliko huyu aliyeingia.
Na wewe umemchamba nini? Au ndo kumkalia kimya tu?
Mwenzio nimechambwa.
Kakuchamba wewe tu, ninapopenda ugomvi ningekuwepo shoga yangu. Sijui tu kingetokea nini.
Natamani hata ungekuwepo ungenisaidia.
Haya, umeenda kufanya nini kule mpaka yamekukuta yote haya?
Si unajua kesi yangu na mdachi Hiyo hiyo ya kokoto.
ya kokoto.
Nani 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 nani
Yaani mimi kama nilivyokuwa nakwambia. Yaani kwenye charo hichi watu wananikubali na leo mwenyekiti kete wa masala.
We.
Nalishinda kwa kura makumi haya. Yaani kwanza mpate mashomba na 30. Yaani watu wakaniangalia kama ni mwenyekiti na mashimba, ni mwenyekiti. Yaani mchezo. Yaani itima. Halafu mimi nakwambia utaishi vizuri.
We.
Nako hiyo eno nakakemako.
Na mimi napenda kuishi vizuri.
Kwanza kaku okongongo kaku okongongo.
Alafu mimi sitaki uninyanyasa. Sipendi manyanyaso mume wangu. Yaani kama ulivyonitoa kwetu, naomba uje yaani nibaki hivi hivi. Sitaki nipungue, sitaki ninenepe. Alafu mimi nitazidi kukupa mambo mazuri ambayo ulikuwa hujawahi kupata. Upo mpaka hapo. Yaani mimi ndio namkalia yeye. Ya wewe. Nakupenda. Sikiliza sasa nikwambie. Mimi nilikuwa na jambo langu hivi moja. Lile shamba lile la kule chini kwa mzee Asumani, nilikuwa nataka nilime mwezi huu.
Yaani ukalime tu. Kwanza hakuna wewe kulima. Hakuna wewe kulima.
Kwa nini mimi nisilime?
Natoa hela. Toa hela.
Kama natoa hela hapo sawa.
Akalima ya.
Alafu mimi napenda vitu kama hivi. Sogea basi nikwambie. Njoo basi. Njoo. Njoo nikunong'oneze kitu, sitaki watu wasikie.
Jela kabisa. Jela kabisa, jela kabisa.
Ngoja nikuletee Haya.
maji ya kunywa. Haha lulu. Haha lulu.
Vipi, mbona umekasirika? Shida nini?
Mme wangu, nimejiunga bando sasa hivi lakini limekata.
Kwa nini usumbuke na wakati Chris Bando yupo kwa ajili yako? Namba za simu za Chris Bando ni 0615754303 na nyingine 0785736361. Chris Bando Usihangaike kulala wakati au umekaa eti kisa hauna bando.
Bei Kitonga.
Chris Bando ndio habari ya mjini. Ewe mpenzi mtazamaji unayefuatilia Wahenga Filamu au Wahenga Movie, Chris Bando yupo kwa ajili yako. Hakikisha unapotuma hela kwa Chris Bando, hakikisha jina linakuja Christopher Ruaga. Utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Wahenga Filamu au Wahenga Movie ili upate kazi mpya zenye ubora wa hali ya juu.